Dada mmoja ni mshirika katika kanisa la Spirit Gathering, katika kanisa letu la Spirit Gathering. She's the daughter of here toka siku ya kwanza, sehemu ambayo alikuwa akifanyia kazi, wenzake walikuwa wakimwonea wivu. Walichokifanya, walienda nyumbani kwake wakaanua nguo yake ya ndani nguo yake ya ndani wakaianua ili wakatengeneze dawa kinyume naye. The issue ni kwamba hawajajua anasali wapi. You don't joke with us, my friend. So yule dada alipogundua kwa nguo zake zimeanuliwa, akajua kabisa moja ya kitu apostle ametufundisha ni kuomba. We don't need to tell people story. Hatuna muda wa kuanza kuhadisia watu, tuna muda tu wa kuomba. This was the mistake they will never recover. Akachukua kitabu cha ukombozi binafsi, kwa sababu alinipigia kunipata, na mimi nimewafundisha watoto wangu, haina haja mimi kunipata, tayari wanajua silaha na silaha wanazo, waitumie kinyume na anaowafanyia ubaya. Akaingia kwenye maombi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ijumaa wale ambao walishirikiana kufanya lile tukio ofisini wakaanza kupigana. Walipoanza kupigana wakaanza kutajana, wewe umechukua nguo ya fulani, nguo ya nani, wakakimbia. It was a mistake. Ile nguo ya ndani waliichukua ili wakaitoe sadaka kwenye miungu migeni. Kwa ile dawa walichofanyia kwenye ile dawa, ile nguo ya ndani, dawa iliyofanyika pale ili mzuri yule dada yule aliyefanya lile tukio, damu ilikuwa inamtoka mbele, damu ikaanza kumtoka na nyuma. Sasa hivi wakaanza kumwambia wewe utakuwa wewe ni mchawi. How is it possible? We went to bewitch you. Tulienda kukuloga kwa kutumia nguo yako, lakini yale ambayo tumeyafanya kwenye ile nguo yameturudi sisi mara 10,000. I said they don't know you have a weapon. Hey, wakamwambia unaenda kwa mganga. Alipokuwa ananiambia vile, nikamwambia waambie kuna mganga Sinza. This time around kuna mganga mpya Sinza. And this witch doctor na huyu mganga akai msituni, anakaa Sinza. You wonder yourself. We have a medicine. Anasema kwa mwovu mpelekee shari, mpe ujira ya kazi ya mikono yake. So wakapokea ujira wa kazi ya mikono yao.